Katika kupitia taarifa mbalimbali za fedha na nyaraka za matumizi, nimebaini jumla taasisi mbili zimefanya malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 37.13. Dosari niliyoibaini ni kukosekana kwa hati za malipo na nyaraka zilizofanyiwa malipo hayo, jambo ambalo nimeshindwa kuthibitisha uhalali wa matumizi hayo. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kanuni nambari 166 kanuni ya pili F ya kanuni ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2021. Taasisi hizo ni afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Malipo yenye nyaraka pungufu yenye thamani ya shilingi bilioni 4.66. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimebaini uwepo wa taasisi 23 zimefanya matumizi yenye thamani ya shilingi bilioni 4.66 bila ya kuwasilisha nyaraka muhimu za matumizi ili kupima thamani halisi ya fedha kwa mujibu wa matumizi husika, jambo ambalo limepelekea kushindwa kutathmini uhalisia wa matumizi yaliyofanyika. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kanuni, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kifungu nambari 34 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria nambari 12 ya usimamizi ya fedha ya umma ya mwaka 2016. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, dosari nyingine ni kutokupatiwa ithibati ya uhalali wa matumizi yenye thamani ya shilingi bilioni 19.31. Nimebaini Wizara ya Maji, Nishati na Madini imefanya malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 19.31 ambayo yamekosa uhalali wa matumizi kwa kukosekana mambo ya msingi kabla ya kufanyika kwa malipo hayo kwa mujibu wa kifungu nambari 28B cha sheria nambari 12 ya usimamizi wa fedha za umma mwaka 2016 pamoja na kanuni nambari 55 kanuni ndogo ya kwanza A hadi F na kanuni nambari 57 kanuni ndogo ya kwanza ya pili A hadi E za kanuni ya usimamizi wa fedha umma ya mwaka 2021. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba nitoe maelezo mafupi katika kadhia hii. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, utaratibu wa vifungu nilivyovisoma kabla ya katibu mkuu au afisa masul kufanya maamuzi ya kutumia fedha, ni lazima wawe pamoja yeye na mhasibu wake kuona vipi wanatumia fedha hiyo. Kilichofanyika, mhasibu alifanya matumizi ya bilioni 19.31, alafu katibu mkuu akasema hatambui hayo matumizi. Kwa hiyo katibu mkuu alisema hatambui matumizi na hakuweza kusaini hati za malipo hayo, lakini nyaraka za matumizi hayo bado anazo yeye. Kwa hiyo kinachoendelea, nilimwandikia barua tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, sikupata mashirikiano yoyote. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, dosari nyingine ni malipo yaliyolipwa kwa njia ya udanganyifu yenye thamani ya shilingi milioni 599.97. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimebaini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imefanya malipo yenye thamani ya shilingi milioni 599.97 kwa watoa huduma mbalimbali, ambapo hakuna ushahidi na uthibitisho uliobainika kwa kazi walizopewa na kuzifanya na wizara, jambo ambalo limepelekea uwepo wa upotevu wa fedha za serikali kwa kufanya malipo hewa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba niseme machache katika hili. Niliwahi kulizungumza na leo ninalizungumza tena. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ya Ijumaa, saa 3 dakika 59 sekunde 59 asubuhi, wizara ilimlipa SH Traders and Fumigation milioni 90,388,349. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 2021 ilikuwa siku ya Ijumaa, saa 5 dakika 25 sekunde 39 mchana, asubuhi kabla mchana, wizara ilimlipa SAS Construction Limited jumla shilingi milioni 133,180,050. Tarehe 8 hiyo hiyo mwezi wa 10 2021 siku ya Ijumaa saa 5 dakika 27 sekunde 19 wizara ilimlipa SH Trader and Fumigation milioni 83,900,709. Siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 2021 ilikuwa Alhamisi, sio Ijumaa, saa 6 na dakika 57 sekunde 49 wizara ilimlipa SAS Construction Limited milioni 234,10,046. Hizi ukizijumlisha unapata jumla ya shilingi milioni 540,588,154. Halafu Kuna difference ya milioni 59,381,221.6 wizara ililipa kodi, ilichukua kama ni kodi kulipa TRA, kulipa na ZRB. Hakuna kazi taasisi hizi walizopewa kufanya, na wizara walilikiri hilo. Nyuma iliwasilisha bilioni 1.3 ilipotea kwa msingi huu, na leo nawasilisha milioni 559 zilipotea katika msingi kama huu. Mheshimiwa, mimi kazi yangu kuripoti. Nieleze dosari zilizobainika katika malipo ya fidia yenye thamani ya shilingi bilioni 3.48. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimebaini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imefanya malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.10 kwa ajili ya fidia ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Dosari iliyobainika ni kukosekana kwa idhini ya afisa mas'ul wa wizara katika fomu za maombi ya fidia zinazothibitisha uhalali wa kiwango cha malipo kinachoombwa pamoja na kuto kujulikana kwa waathirika waliolipwa fidia hiyo, jambo ambalo limepelekea kuto kuthibitika kwa uhalali wa malipo yaliyofanyika. Fedha imelipwa, nani kalipwa hajulikani. Aidha, nimebaini uwepo wa deni la fidia lenye thamani ya shilingi bilioni 1.38 linalodaiwa na wananchi mbalimbali ambao wamefanyiwa tathmini ya gharama vipando pamoja na maeneo yao kwa kupisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa zaidi ya miaka 10 ambao hawajalipwa malipo hayo na kupelekea uwepo wa malalamiko ya wahusika hao dhidi ya serikali. Nimefanya ukaguzi wangu, nimebaini barabara ya Wete Gando, barabara ya Wete Konde, barabara ya Chake Wete, jumla shilingi bilioni 1.38, bado watu wanalalamika malipo haya hawajalipwa. Ukija katika muktasari huku, fedha hii ilitoka na aliyetoa yupo na yuko tayari kutoa maelezo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, malipo yaliyofanyika kwa wakandarasi bila kuzingatia masharti ya mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 11.74. Baada ya kupitia nyaraka za malipo ya fedha yaliyofanyika kwa wakandarasi wa ujenzi, nimebaini kuwa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali ya Mitaa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ imefanya malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 11.74 kwa wakandarasi baada ya kusainiwa mikataba. Dosari iliyobainika ni kufanya malipo yote ya 100% bila ya kuzingatia matakwa mikataba. Ukiangalia mkataba unasema wakandarasi watalipwa 60% malipo ya awali hadi kukamilika kwa ujenzi, 35% malipo baada ya kukabidhiwa kwa kazi na kufanyiwa uhakiki wa kazi hiyo pamoja na kutolewa kwa hati ya kukabidhiwa mradi, lakini 5% italipwa baada ya kipindi cha mwaka mmoja. Kilichofanyika, fedha 11 bilioni zimeingia, zote zimetoka hapo hapo. Ikitokezea defective liability, sijui hapa tutawakamata vipi wakandarasi hao. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, usimamizi wa bajeti ya mfuko wa miundombinu. Mheshimiwa Rais, uchambuzi wangu wa masuala ya fedha umebaini kwamba usimamizi wa bajeti usioridhisha huchangia sana kuathiri utekelezaji na utendaji wa miradi ya maendeleo kupitia mfuko wa miundombinu. Nimebaini kwamba baadhi ya watekelezaji wa miradi walishindwa kumalizia kazi zao mpaka mwisho kwa mwaka kutokana na miradi husika kupokea kiasi kidogo cha fedha kinyume na bajeti iliyopangwa. Kwa mfano, nimebaini upungufu wa shilingi bilioni 13.257 ambazo hazikupatikana katika utekelezaji wa mradi wa maendeleo uliopangwa kutekelezwa kupitia mfuko wa miundombinu kati ya bajeti ya shilingi bilioni 46.473 ambao ni sawa na upungufu wa asilimia 72.54 ya fedha zilizokosekana katika utekelezaji wa miradi mitatu kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza, ujenzi wa barabara Chake Wete, ambapo gharama za mradi zilipangwa kupitia mfuko wa miundombinu shilingi bilioni 8. Nimebaini jumla ya shilingi bilioni 1.90 zilipatikana na kutumika sawa na asilimia 24 kwa mwaka fedha 21/22. Mradi wa pili, ujenzi wa bandari ya Mangapwani, ambapo gharama zilizopangwa za mradi ni shilingi bilioni 3. Nimebaini jumla ya shilingi milioni 708 zilipatikana na kutumika sawa na asilimia 8 kwa mwaka wa fedha 21/22. Na mradi wa tatu, uchimbaji wa visima vya Ras El Khaimah, ambapo gharama za mradi zilizopangwa kupitia mfuko wa miundombinu ni shilingi bilioni 7.273. Nimebaini jumla ya shilingi milioni 2.406, bilioni 2 406 zilipatikana na kutumika sawa na asilimia 13 kwa mwaka wa fedha 21/22. Aidha, nimebaini jumla ya miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 28.2 haikuweza kutekelezwa kutokana na upatikanaji wa fedha usioridhisha katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kinyume na ilivyoidhinishwa katika bajeti na mpango kazi ulioandaliwa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nichukue fursa hii kuishauri serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, ni vyema kufanya makadirio ya miradi michache ambayo itaweza kutekelezeka kutokana na upatikanaji wa fedha kuliko kuwa na miradi mingi ambayo utekelezaji wake utachukua muda mrefu. Hata hivyo, ni vyema kuchagua mradi mmoja mkubwa na kuweza kuutekeleza hadi kukamilika kwake kuliko kuweka fedha kidogo kidogo kwa miradi mingi kwa utekelezaji wa miradi mingi ambayo inachukua muda mrefu kukamilika kwake, jambo ambalo tija iliyokusudiwa inachelewa kupatikana kwa wakati. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa maoni yangu, kuendelea kutolewa fedha pungufu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi inaongeza uwezekano wa kutofikia malengo ya serikali kwenye mradi husika. Aidha, serikali inaweza kupata hasara ya ongezeko la gharama za kutekeleza miradi na inaweza kupelekea kulipa ada ya riba kwa wakandarasi kutokana na ucheleweshwaji wa malipo. Taarifa.